Naam. Yeah, nimerejea hapa kuwapa ni darasa lile ambalo mnauliza kwa kina sana kutokana na mambo yanaendelea mtandaoni, na hasa lilipokuja swala la ilizi. Ilizi si mimbari mimi sijui maana yake nini mimbari. Lakini hilizi tunaelewa maana yake ni nini. Sasa kwanza msikilize hiki ambacho mnataka nikichambue, alafu ndo niwape jibu la msingi.
Onyesha ilizi ya kwamba wao waganga wanafanya hivi wana hivi. Naomba mnisikilize kwa makini. Zile ilizi ni ilizi ambazo zimetengenezwa kwa muda mrefu. Nyewe waumini kwanza jiulizeni, zile ilizi na maana siku zote zipo, zinafanya kazi gani? Na huyu mwenye nazo amezitunza kwa ajili ya nini? Nisikilizeni kwa makini. Nakupeni ilmu na ujuzi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa. Kuna ilizi moja kubwa ilikuwa imeshikwa pale mimbari. Ile ilizi kubwa kuna kitu ambacho kinafanya kuwainamisha watu. Ile ilizi kazi ile kubwa kazi yake ni kuwainamisha watu wawe kama mandondocha. Chochote kile anachokisema mnakubali, mumwamini, mumuone kama Yesu. Na ndio maana ilizi zikaletwa mimbari. Ulishawahi kuona msikiti gani zimepelekwa hirizi na matunguli? Nyinyi waumini mnarogwa mbele yenu. Na kama kweli alikuwa na anania ya kuelimisha, kwa nini msielimishwe nje ya mimbari?
Sawa, sasa hapo mmemsikia huyu bwana akizungumza. Mimi baada yangu hapa niseme kitu kimoja tu. Sijui hao ambao walikuwa wanaelimisha nini, mimbari sijui maana yake ni nini, ila kutokana na maswali yenu niongee jambo la hili la hilizi. Hilizi ni chombo cha namna gani? Hilizi ni neno, litatumika neno hilo kuwa hilizi. Lakini neno hilo hilizi maana yake ni dawa mchanganyiko katika dawa za kiasili zilizokusanywa pamoja, zikawekwa pamoja, zikafungwa pamoja kwa kusudi fulani. Hiyo ndiyo hilizi. Japokuwa zipo hilizi zinazoitwa hilizi kwa waganga wa vitabu, wakachukua wakaandika andika maandishi yao ya Kiarabu Arabu, alafu wakafunga pamoja hiyo karatasi nayo wakaita hilizi. Hizo zote zipo. Kwa hiyo hilizi kwanza ni neno la kitu fulani kilichoandaliwa kama dawa kilicha kufunga. Sasa kuhusiana na hiki ambacho anachokisema huyu bwana, mlichotaka nikijibu kwamba hiyo hilizi ilikuwepo kweli kuwainamisha watu, hapana, hiyo si kweli. Hiyo sio kweli, kwa sababu hilizi inaweza kuandaliwa kwa ajili ya mtu mmoja au watu wawili au watatu. Hilizi inaweza kuandaliwa kwa ajili ya jambo fulani. Lakini hilizi kuandaa kwa ajili ya watu wanaokwenda kwenye nyumba fulani kufanya ibada na kutoka, hiyo mimi nakataa, kwa sababu watu wanaoingia kwenye nyumba ya ibada na kutoka watu ni wengi, sio mmoja. Kwa hiyo huwezi kuwaandaa wote kwenye hilizi, kwa sababu maandalizi ya hilizi ipasavyo. Namjua huyu ni anaitwa fulani bini fulani, nina kusudi naye fulani, kwa hiyo naweza kumwandaa kwa dawa zangu fulani, nikaandaa kwa jina lake kwenye karatasi, nikaandika na nachokihitaji, nikafunga pamoja na nikaitengeneza hiyo hilizi. Na hiyo hilizi si lazima nitembee nayo, si lazima niweke sehemu gani. Naweza nikachukua hiyo hilizi kutokana na kusudio langu, nikafunga nikaenda kufukia hata chini ya mti au pembezoni mwa kaburi au kaeka darajani. Inategemea tu na hiyo hilizi umeiandaa kwa ajili gani. Iko ndo kitu kikubwa. Na jambo la msingi ni kwamba anayetumia hilizi huwa hajulikani. Huyo unayemuona wewe ni mtu mzuri sana, naye anayo hilizi yake, anatumia hilizi yake. Yaani kila mtu yuko na siri katika moyo, sio kwamba kila mtu anaweka siri zake hadharani. Hiki kinachoendelea hawa jamaa ni laana.
Tunatumia hivyo. Kwa nini nasema laana? Nani wa kwanza kutumia hilizi Tanzania au Afrika? Ni mababu na mabibi zetu. Wahenga wetu wao ndio waliokuwa wa kwanza kuigundua hilizi na wakaitumia hilizi na wakaona faida ya kutumia hilizi. Ni wao. Wao ndio walikuwa wa kwanza. Kwa kama wao ndio walikuwa wa kwanza, kama kuna mtu aliichukua hiyo hilizi akaenda kuidhalilisha kwenye umma kwa manufaa yake, basi maana yake kwamba mtu huyo yeye amewakasirisha wahenga wake. Wakaona anadhalilisha chombo chetu, na kama anadhalilisha chombo chetu, kwa hiyo wao sasa wameona sababu ya kumlani. Ukilaaniwa na wahenga wako, kuna matukio yatakufika, hayakufiki ukiwa umekufa, yanakufika ukiwa hai. Ndio maana hawa watu utawaona wako kwenye imani moja, na wao wenyewe wanaendelea kusemezana semezana, na kusemezana kwao wanatoleana siri zao, siri zao ambazo ndio zilikuwa sehemu yao ya uchumi ya kuwatapeli watu. Sasa zile siri wanazitoa. Maana yake kwa sababu gani? Walikuwa wako kwenye laana. Na hasa kabisa ni ile tabia yetu ya kupenda vya wageni na kuchukia vya kwetu. Hilizi au anakuambia matunguli, hem lete kile kibuyu pale. Anakuambia matunguli. Tunguli ni nini? Matunguli si yamepelekwa kwenye nini? Tunguli ni chombo. Mara kwa mara nawaambieni, tunguli ni chombo cha kuhifadhia chochote ulichoamua kuhifadhia. Hiyo ndo tunguli. Sasa umeona? Umeona hili tunda hapa. Hili tunda hapa, hii ndio tunguli. Kwa sababu hili Kiruguru tunaita mung'unye. Ni tunda linalopikwa linaliwa. Kama hili ni tunda linapikwa kama boga vile, linaliwa. Lakini kama likiwa hapa, manake hapa hata tukilikata tunapika tunakula tunda. Lakini tukiliacha likauke, likaanikwa, ile nyama yake ya ndani inakuwa imekauka. Sasa ili gome la nje linakuwa chombo kama chupa, kama kibakuli. Sasa kishakuwa kama hiki chombo, wahenga wetu waligundua nini? Enzi zao hakuna vyombo vya kutumia kama hivi tunatumia majagi, maplastiki, hakuna au machupa. Kwa wao walitumia chombo kama hiki kuhifadhia maji ya kunywa, kuhifadhia maziwa, kuhifadhia chochote, lakini pamoja na dawa zao adimu. Kwa sababu hakuna dini ambayo imepinga kwamba mimea sio dawa. Dini zote zinakubaliana mimea ni dawa na wanahubiri katika manyumba yao ya ibada. Kwa kama mimea ni dawa, tukianzia hili tunda ni mmea huu. Na kama tunda hili ni mmea, kwa hiyo wazee wetu walitumia huu mmea kugeuza chombo, walichukua mimea mingine waliweka ndani ya chombo, wakatunza, wakapamba labda kwa ushanga au kwa vitambaa, wameipamba, akahifadhi sehemu chombo chake kilichokuwa na dawa zake ya adimu. Hasa pia ukiichukua hii kibuyu ukaenda kukizalilisha, maana yake umetukana chombo walichotumia babu zako na bibi zako, nao watakulani. Watakulani kwa sababu umetumia chombo chao kukizalilisha walichokitumia wao kulingana na wakati wako au kulingana na wewe mapokeo yako ya imani ulioipokea sasa hivi. Kwa hiko ndio kitu ambacho kinaendelea hiki, kuwasikiliza hawa jamaa wakizungumza, wakirushiana maneno ni hicho. Swala la utapeli nimewaambia, utapeli upo, na katika utapeli kuwa upo, hawa wote mnaona wanasema kwa sababu tulishatangulia kusema. Tangia wale wafuatiliaji wanajua, tangia Allykk TV YouTube tunarusha matukio hapa ya kuwaelezeni, kuwaelimisha mambo ya uongo wanayofanya watu, na mambo mengi ya uongo yaliyojificha kwenye masuala ya kiimani mbalimbali. Imekuwa sasa sehemu wanaona, hapa tunafanyaje hapa? Huyo kidogo anakuja analopoka hili. Huyu naye mwingine anakuja analopoka hili. Kwa hiyo wanatolea siri. Sasa hii waachieni, ni ya kwao. Ni ya kwao, wewe usiingie. Ila tambua, Ukitaka kuelewa, hawa wanarushana maneno wote ni waganga, wote ni waganga, wote wanafanya uganga. Na kama wanafanya uganga, maanake wanafanya nini? Wanafanya matibabu ya kiasili. Kwa kama wanafanya matibabu ya kiasili, maanake kwamba kama mmoja kaenda kamwibia mwenzie, unajua inawezekana hata akawa wameibia na wateja. Kwa kama huyu mteja huyu kamuiba huyu, kwa lazima wachukizane. Sasa hii ndio pale tunasema vita vya panzi nafuu kwa kunguru, faida ya kunguru. Kwa nyinyi mnatakiwa kujifunza tu katika ulimwengu. Hakuna aliyekuwa sahihi kati ya huyu wala wale, wote lao ni hili moja. Na hiyo habari ya kuchoma mbuzi sindano, si ya kufanya. Nimewaambia maajabu ni mengi ambayo si ya kweli, kwa sababu nyinyi ndio mnayataka. Lakini ukitaka elimu, basi hakikisha kwamba hapa YouTube tunafundisha sana na tunawapeni sana ukweli kwenye asili yenu. Matambiko ya kiasili ambayo yanafanyika duniani kote. Ukienda Marekani unayakuta, ukienda China unayakuta, ukienda si Ujerumani unayakuta, ukienda si nchi za Waarabu unayakuta. Hakuna nchi iliyokosa tambiko yake ya kiasili. Sisi wa Afrika ndo tunatupa. Chukulia kwamba Google hapo sasa hivi kwenye simu yako, Halloween ni nini? Inafanyika Marekani kila mwezi wa 10, mwezi mzima. Tambiko za Kimarekani inazoitwa Halloween zinafanyika ndani ya mwezi mzima. Sisi tunafanya tambiko hapa wiki moja tu na watu hawaji, na watu wanagoma kuchangia. Wiki moja tu, tarehe 2 mpaka tarehe 9 mwezi wa 12 tambiko inafanyika hapa katika mzimu huu wa King'wasa Mikese, Morogoro, Tanzania. Marekani wanafanya tambiko mwezi mzima. Wewe tu unajizubaisha kuielewa dunia iko wapi. Ali Hatibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu, na usubscribe na kushare katika channel yetu Allykk TV, na follow TikTok, Instagram, Facebook Allykk TV.